Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Nabii. Pekee siku ya leo tumepanga kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa sababu Biblia inasema ni jambo jema kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Hebu mwambie mwenzako, kwa nini tunamshukuru Mungu?
Kwa nini tunamshukuru Mungu?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu hatujapata kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu, bali ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Soma Biblia kwenye Kumbukumbu la Torati 8:11, anatoa tahadhari kwa wale wasiomshukuru Mungu. Asema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Manake ili usimsahau Mungu lazima uwe na tabia ya kumshukuru kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Kwa hiyo mimi nimekuja na mke wangu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa sababu kupitia madhabahu, kupitia neno la nabii ametupa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini tumesema tushukuru? Mimi ni mchungaji na kanisa Mwanga, mzee ameniweka kule. Ingekuwa rahisi tu kutoa sadaka shukrani kwenye kanisa langu, lakini ilikuwa ni heshima kutoa shukrani kwenye kanisa la baba wa kiroho ili kuwafundisha na wachungaji wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwaka juzi tulipata ajali kidogo. Bwana asifiwe sana. Mke wangu alikuwa mjamzito. Mheshimiwa akanipigia simu akaniambia, mwambie mke wako aje kwa sababu nimeona kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipomwambia mke wangu, mzee amesema twende Arusha, akasema madaktari wameniambia nisipande gari kabisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ile shida ikatokea kweli, alipofika miezi 8 ule mtoto akawa sio riziki. Ule mtoto akafa kwa sababu mheshimiwa alisema kuna shida. Sasa angejifungua ile neno lingekuwa sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema kuna shida na kweli shida ikatokea, na mke wangu sasa akasema kweli. Nikamwambia sawa. Umeelewa? Akasema nimeelewa.
Neno la nabii ni sheria.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi hatujapita muda Mungu akatupa neema. Mke wangu sasa ndo akawa yeye ndio kipaumbele. Twende kwa mzee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukaja kwa mzee, mzee akampa jaribu, akampa kipimo cha imani, akamwambia kila mwezi tuwe tunaonana ofisini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka sisi hatuishi Arusha, tunaishi mkoa mwingine. Ikawa ni kipimo kama cha imani, lakini tukafaulu. Bwana asifiwe sana. Kila mwezi lazima tuatendi Arusha, tuingie ofisini. Mara mwisho na mheshimiwa tulipoingia hakumwambia baba, bali alimwambia kila kitu kiko sawa.
Ongeza makofi yako na vigelegele kwa baba.
Haleluya. Akamwambia kila kitu kiko sawa. Basi tukamshukuru tu Mungu, tukatoka. Tukaenda tukafika muda wa kujifungua. Wakati anajifungua mimi tulikuwa na ile ziara ya Mwanza, mzee alikuwa ananiambia twende Mwanza. Nikawaza mtoto wangu wa kwanza azaliwe sipo. Nikaweka vikwazo, lakini nafika Same saa 3 za usiku. Huku nimepingana na mzee kwamba sitaenda Mwanza. Saa 3 usiku mtume mmoja ananipigia ananiambia jiandae sasa hivi tunatakiwa tuondoke. Basi sikuwa na upinzani, nikajiandaa. Wakati huo najiandaa kwenda Mwanza, mke wangu ashasikia uchungu tayari. Lakini mama huyu nimemsifu kwa sababu ana imani, alinisindikiza mpaka umstendi na tayari ameshaanza kusikia uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia kwa kuwa nabii amesema we nenda tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akajikaza kabisa, nikaona kweli ana nguvu, lakini aliogopa lile neno la mwaka jana lisije likatimia tena. Akasema kwa kuwa baba amesema we nenda tu.
Wapi makofi na vigelegele kwa baba jamani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukaenda tunafika Singida, ananiambia niko hospitalini. Nikamtumia mzee message tukiwa kwenye msafara. Mzee akaniambia hamna shida. Bwana asifiwe sana. Hamna shida kabisa.
Amen.
Kwa hiyo neema iliyotokea nadhani na Mungu alikuwa amepanga. Tunatoka Singida mpaka Tabora, ilikuwa tumepanda Costa Mitume na manabii wa Kilimanjaro. Kweli neema ilikuwa ni kubwa, maana mtoto aliombewa sana. Tulikesha mkesha kuanzia Singida mpaka Tabora. Kila mtu anamuombea tu huyo mtoto anayezaliwa. Kila mtu anaombea tu na kutabiri, anaombea tu na kutabiri. Tunafika Singida, basi mtume mmoja akasema nimeona mke wako amepakata mtoto wa kike. Alivyosema vile basi, japo hapo bado yuko bado anasikia uchungu, akaniambia nimeona mke wako amepakata mtoto wa kike.
Ongeza makofi yako na vigelegele.
Basi kwenye gari mimi nikapitiwa na usingizi. Tulivyofika Mwanza asubuhi, mke wangu ananipigia anasema Kabla mashangilio sisi tumeshaanza kushangilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Piga makofi na vigelegele.
Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ametupa mtoto mzuri, mtoto mzuri wa kike.
Baba yangu Baba, umeona leo.
Makofi.
Haleluya. Mtoto amezaliwa tuko Mwanza, tukamaliza sasa mke wangu anaambia watu wanakuja kumuona mtoto wanasema jina, akamwambia nyamaza bwana. Waambie tu anaitwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akakaa karibia wiki nzima anaitwa mtoto.
Amen.
Anaitwa nani? Anaitwa mtoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipokuja sisi, mimi ni mhubiri, kwa hiyo lazima mzee kuna vipimo ananiweka. Anajua nina uwezo wa kumpa mtoto wangu jina, lakini alikuwa anaangalia, je, unaweza kunyenyekea? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ilipokuja tumerudi kwenye ziara, nikamwambia mzee, mtoto hana jina. Akasema subiri kwanza. Bwana asifiwe sana. Asema subiri, kwa nimekuja na mimi mtoto anaitwa nani? Anaitwa mtoto tu. Anaitwa mtoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Mama yangu akaanza kutoa jina aitwe fulani, nikamwambia nyamaza, hujui alipopatikana huyu mtoto.
Huyu ni mtoto.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe tumuite kwanza mtoto mpaka aliyesema apatikane atakaposema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi tulipoweza kuini kumuita mtoto karibia wiki mbili anaitwa mtoto hana jina, basi mzee akanipigia akasema kwa sababu amezaliwa tukiwa kwenye ziara ya kuwakusanya mitume na manabii ataitwa Esther.
Wapi makofi na vigelegele?
Asifiwe sana. Kwa hiyo tukashukuru Mungu kwa sababu kupewa jina na mfalme sio jambo dogo.
Amen.
Unakuwa na wewe ni sehemu ya uzao wa kifalme.
Amen.
Haleluya. Basi tukamshukuru Mungu kwa sababu tukawa na mambo mengi ya maingiliano, uzazi hivi na hivi, lakini tulipomaliza mke wangu alipotoka uzazi nikasema basi tustopishe kila kitu kwanza, tukamshukuru Mungu na kumweka mtoto kwenye madhabahu. Si kule kwetu tunapozaliwa unapelekwa kwa wababu, kwa mababu kule. Bwana asifiwe sana. Pelekwa kule lazima upelekwe na dume la ng'ombe. Fika kule wazee wanywe supu, walewe pombe, ndio mtoto anafungwa mailizi. Lakini mimi mamangu alinipa ushuhuda wa tofauti, akaniambia mimi nilikuwa nikifungwa mailizi yanakatika yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa tukasema tumlete kwenye madhabahu ili awekewe zindiko la kiroho. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini tumesema tumetoa sadaka yetu na tunashukuru umetusindikiza, lakini mimi nina zawadi yangu kwa ajili ya baba yangu, naomba nimkabidhi. Mheshimiwa, tunaomba zawadi.
Amen. Bariki.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Haleluya.
Bwana, Bwana,
Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nina zawadi kwa ajili ya mama, kwa ajili ya baba, na mama amesema na mimi nina zawadi kwa ajili ya Malkia. Bwana asifiwe sana. Lakini mke wangu sasa anaogopa kuongea mbele ya nabii, yani anatetemeka. Ni muongeaji lakini mbele ya mzee anaogopa. Kwa amesema nimsemee. Nadhani leo mama yetu hajaweza kufika, tunaomba mfalme aseme neno kama nani atampokelea mama zawadi yake.
Amen. Janet Lema.
Amen.
Wapigie makofi na vigelegele.
Sawa.
Huo ni unyenyekevu mkubwa kabisa mbele za Mungu.
Amen. Hatuna maneno mengi, tunashukuru kwa ajili ya jambo hilo. Asante mheshimiwa.
Amen. Amen.
Esther ndio huyu hapa baba.
Sawa. Hii ni matunda ya kinywa changu. Sema matunda. Matunda ya matamko. Na kila anayepinga tamko la kinabii lazima ateseke. Anayekubali matamko ya kinabii lazima atakula mema. Atakula nini? Nimepingwa kwa matunda ya kwanza, nikajua hii matunda ya kwanza sio yangu. Wacha nichume ingine.
Amen. Pigie baba makofi na vigelegele. Ya kwanza alikuwa ni malimao.
Kwa sababu nikizungumza sisikilizwi.
Sasa ni chungwa na maembe.
Basi basi basi. Ongea.
Wapi makofi na vigelegele kwa Esther?
Anaongea.
Huyo ni Malkia Esther. Alipopita mbele ya mfalme akashindwa kuvumilia kile kishindo.
Amen.
Hatimaye Esther akawa ni mke wa mfalme. Wapigie makofi na vigelegele wazazi wa Esther.
Yaani kila mimi kama mimi nimekubali matamko ya kinabii, siku ya pinga. Na ukiona mtu anapinga matamko ya kinabii, kaa naye mbali kabisa huyo mtu. Afai, kwa sababu hata wewe atakutoa kwenye matamko ya nini? Ya kinabii. Kwa hiyo angalieni sana. Karibuni. Njoni watamke. Basi bwana.
Wanamkesha wajiandae.
Baba, tizama watoto wako wamekuja kushukuru. Wametoa sadaka ya shukrani, endelea kuwabariki, endelea kuwainua. Tizama familia hii imenyenyekea mbele zako, kama ulivyosema tuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Sasa watumishi wako wamesikia habari njema, wamenyenyekea na wamebarikiwa. Endelea kuwalinda, adui asiwalipize, adui asiwaone, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwe sana.
Amen. Wanamkesha mwenu. Karibu mkesha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kikosi cha maangamizi kwa haraka ili tuweze kuokoa muda. Basi kikosi kilichokesha wiki hii ni kikosi cha maangamizi wakiongozwa na Gerald na wainjilisti ambao tumehudhuria ni mimi pamoja na Simon Meela. Tutarejea katika kitabu cha Luka 21 mstari wa 34 hadi 36. Neno linasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyoajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Hilo ndo neno ambalo tunatakiwa tutembee nalo chini ya Mheshimiwa Nabii akiwa ndio kiongozi wetu, na ametupa nguvu ya sisi kukesha, nasi tutii neno la kukesha kama neno la Luka linavyosema pale mstari wa 36 inasema, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Haleluya.
Amen.
Baba amesema unaweza ukalemewa na hasira, ukalemewa na uongo, ukalemewa na ulevi, ukalemewa na uzinzi, ukalemewa na ukahaba. Haya yote yanawezekana ukitii neno la nabii kwa kukesha na kuomba.
Amen.
Asante Baba, karibu.
Umesikia Jeni, Jeni, Jeni. Lakini mimi nashukuru sana. Yaani lakini nashukuru sana.
Amen.
Mimi nataka nikizaa mtoto arisi roho. Roho. Elisha alirisi roho ya Elia. Na ukirisi roho ya nabii ndio unafanikiwa. Lakini kuna watu fulani wanaweza kukwambia usirisi, risi Mungu. Hatukumpata Mungu bila mababa wa kiroho.
Amen.
Hatukupata Mungu bila nini? Mababa wa kiroho. Mungu awabariki sana.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako, risi roho ya kinabii. Baba, katika jina la Yesu naachilia neema na baraka juu yenu, mkaendelee kukesha na kuongezeka katika ulimwengu wa kiroho. Mungu wa Israeli, tenda, tenda miujiza na maajabu. Amen.